Haya, asante mama.
Naomba nipeni siku hizi tatu.
Siku tatu bwana nyingi. Siku tatu bwana nyingi. Siku tatu bwana nyingi. Siku tatu nyingi mzee.
Tunataka hela yetu kwa sababu mwezi mtatu tumemwachia Abduli.
Mimi nataka hela yangu.
Haya, nipeni siku
Mbili. Makubaliano
kwangu mimi.
nitakufuata wewe, sitakufuata.
Sawa, nifuate mimi.
Tukufuata wewe sasa.
Na
Nina uhakika, sina wasiwasi.
baba, sikiliza, na kuheshimu wewe. Umeona? Tena nakuheshimu wewe. Hiyo siku ikifika ya kupata hela yangu mimi sitakuelewa.
Twaje mpaka huko tunataka hela yetu.
Bwana atalipa hata mimi mwenyewe.
Wewe nyamaza, bwana hujalipa siku zote.
Utalipa, mbona hujatoa hiyo kama wajua kulipa?
Bwana hujalipa, bwana hujalipa.
Mpaka kwenye kulipiwa na mzee.
Muone mlaya mzima tumesura muone.
Toa kama uko nao ungetoa.
Shati yenyewe kwa zima utaniambia nini?
Basi basi basi.
Vipi utaniambia? Muone.
Basi wacheni.
Muone zetu.
Ah, mzee utazidi.
Muone.
Si muende sasa, si mshachukua eh?
Twende hilo ana haya.
Ndio hilo.
Muone
Acha tupe hela yetu.
Mimi bwana niacheni.
mbea, muone twende zetu lione.
Hoho.
Jicho kama siki.
Ndio.
Wachia baba.
Hamna mzee.
Pole sana. Nashukuru kukutana na wewe. Jambo hili lingekuletea kisirani kubwa.
Kwanza mzee wangu nashukuru sana. Nashukuru sana, nakushukuru sana. Mungu akubariki. Kwa ulilonitenda leo sina cha kukulipa ila umeniondolea katika umenitoa katika sehemu ambayo ningeathirika. Nakushukuru sana mzee wangu.
Bwana usijali. Wewe ni mwanangu na ni haki yangu kukupigania.
Mwanangu.
Ndio.
Tafadhali kivipi? Sijui unaweza kunifahamisha?
Hauna taarifa yote kuhusu mimi?
Wewe ni nani? Taarifa kutoka kwa nani?
Wewe si ndo Abduli?
Ni mimi Abduli. Upo sahihi?
Sasa mimi ndio natarajia kufunga ndoa na mama yako.
Unasemaje?
Mimi ndiye mtarajiwa wa ndoa ya mama yako.
Dada, samahani, naomba hiyo hela. Mzee amesema anataka kuwapa hela yenu yote iliyokamilika.
Eh?
Sasa hivi sasa hivi.
Haya baba, nasikia atakutupa hela yetu yote, atupe.
Nisikilize mzee wangu. Tena naomba unisikilize kwa makini sana. Usinifanye kama mtoto wa panya kunitegeshea kipande cha mkate katika mtego ili uninase kama ulivyowanasa wengine. Mimi sinunuliki. Sinunuliki kwa taarifa yako. Alafu sikubaliani na wala sifurahii na kamwe sitofurahia wala kukubaliana na suala la wewe kumuoa mama yangu. Tena kwa sherehe. Labda nikuulize swali moja, mzee. Wewe ni baba yake na Perusa? Wewe ni baba yake na Najuta? Hali kadhalika wewe si baba yangu. Hao wanaume watatu, mmoja ndo alipaswa kuwa mwanaume halali wa mama yangu, lakini sio wewe, na sio katika umri huo tena ufanye na sherehe. Hilo swala mimi hata ashuke malaika wa Mungu siwezi kulikubali hilo swala.
Sasa baba, hiyo hela yetu bora tuelewe. Maana tuelewe.
Konki. Shoga vipi? Hutaki picha? Wewe umejitenga.
Samahani, naomba usinitafute mtoto tena, niheshimu, naomba uniheshimu. Tizame vile sura zao.
Najuta, umeomba picha, umeomba hela? Hiyo picha tu. Ungeomba hela ingekuwaje?
Kabila gani kwani?
Alwatan walhummu.
Na bado ataisoma namba.
Oh, mwenzangu. Leo tukamwagiwa mapogo.
Halo. Halo hilo. Mama.
Mbona nina kazi?
Mbona kupendeza?
Baba, kazi unayo.
Mashallah.
Mashallah, mashallah.
Baba umeona?
Mbona mvopendezana?
Mamangu. Hongera sana.
Asante, asante sana.
Sana.
Kingine, nisikilizeni wanangu. Sisi ni wanawake. Unanielewa? Alafu na huyu nilomwingilia pia vile vile ni mwanamke.
Ndio.
Kwa hiyo sidhani kama yeye atajihisi kwamba na furaha, kwa sababu mimi tayari nimesha ingia kwenye nyumba.
Ila mama, kwambie kitu.
Unanielewa?
Huyu ni mtoto mdogo tu kwako. Japo umemkuta, lakini asikuzidi. Sawa? Sisi tuko pamoja na wewe, sisi wanawake wenzako. Yaani huwa la sikusumbue.
Sawa, nashukuru kwa hilo. Lakini pia ni lazima na yeye nimheshimu kama
Mtoto
Sio kuingia kwangu mimi ikawa mapenzi yanakuwa yako upande mmoja.
Ndio.
Lazima mizani iwe iko sawa sawa, japo yeye mwenyewe hataki, unanielewa?
Sawa. Ni kweli.
Lakini sasa tayari ushafanya mathna, itabidi akubali.
Kama ulivyosema tumeruhusiwa kufanya mathna. Mimi nasema hivi, nitafanya uadilifu. Mizani yangu ni hapa hivi, ikitulia ni hapa. Insha Allah Mwenyezi Mungu atanijalia. Insha Allah.
Tena.
Tena.
Ha!
Ai.
Mwenzangu, jana nilivyoona zile vipicha picha pale nikajua mmeishobo nyumba ya mwanamke mwenzenu kwa sababu safi. Kumbe ndo unataka kusema ndo umeshaolewa.
Ndio dada, nilikuwa nishaolewa. Shikamoo.
Embu mimi usinizeeshe mwana wa mwenzio. Sina shida ya shikamoo yako. Mimi ndo kukuamkia wewe. Wewe uniamkie mimi ndo mganga wako alivyokuambia hivyo. Kwa taarifa yako mimi sirogeki, mimi ndo mwana kombo. Nikwambie hivyo. Kama ulimroga huyo mzee tumbo asojielewa, ukamroga akakuoa, lakini mimi huwezi kuniroga hata siku hii moja. Huu ni mti mkavu uchimbwi dawa. Halafu hivi wewe mwenzetu huna ndugu eh? Angalau ndugu wa kuchangia changia. Eh? Umeolewa mama, sijasikia kijamvi. Tarankashtuka mwenzangu kaolewa kwa vishindo. Sijasikia kigodoro, sijasikia msanja, sijasikia hata kigoma cha Uruguay. Basi hata dufu tu la hapo nani msikitini tu hapo kwa wanafunzi ukachukua 50,000 kakushinda. Au mwenzangu umeolewa ndoa ya mkeka.